NYANGITE, NYANGITE, amchagua Kavunde, Kavunde kwa roho yake. Chifu hasema hapana.
Sio kuwa nimetulia. Nyangite ataonekana tu muda wote na wakati wote.
Hapana, umeshindwa kuniletea hapa mwanangu, na hakikisha nitatoka kwenda kumtafuta mwenyewe binti yangu, na nitakuwa na kuhakikishia nitarudi naye.
Naomba unisikize kwa makini. Kama hauwezi ukatoka kwenye hii himaya na wala kwenye geti lile, geti la himaya, hauwezi ukatoka. Nitahakikisha walinzi wakukamate mara moja.
Kweli mimi niliondoka naye, lakini tulivyofika sehemu akaniaga naenda kukojoa, na tangu hapo sikumuona tena. Nilijaribu kumtafuta lakini sikumuona. Naomba unisamehe chifu wangu, na kweli sitorudia tena.
Huo ni uzembe kiasi gani ambao wewe uliotumia? Jua kwa wewe ni mlinzi wa mwanangu, eti unaniambia alikuaga ameenda kujisaidia. Kwa nini kumsimamia? Wewe unajua binti yangu alipo. Ninamtaka binti yangu, asipopatikana na wewe hautaonekana. Nataka uniambie ukweli, Nyangite yuko wapi na kwa nini ulimwacha akawa peke yake?
Malkia wangu, mbona kama una mawazo?
Amna, nipo sawa tu.
Ha, upo sana kuona upo nyuma huku mwenyewe.
Samahani, kwa saizi sihitaji mlinzi yoyote. Unaweza kwenda kuendelea na kazi zako.
Sawa.
Tangazo, tangazo!
Wanaimaya wote, leo tunahitajika kwa chifu saa 10 jioni ili tuweze kufanya mkutano jamani. Na atakayewahi kufika leo tutapata chakula, na chakula hicho ni chai pamoja na pilipili. Na kwa atakayechelewa basi utapigwa faini. Utapeleka kilo 5 za unga kwa chifu. Lakini sasa kwa ambaye utafika basi utakosa vyote. Utakaposikia tangazo hili basi mjulishe na mwenzako. Tangazo, tangazo! Wanaimaya wote tunahitajika kwa Chifu Kimonda leo hii saa 10 jioni ili tuweze kufanya mkutano. Na atakayewahi kufika siku ya leo basi kutakuwa na chakula, na chakula hicho ni chai na pilipili. Na atakayechelewa basi atapigwa faini na atapeleka kilo 5 za unga kwa chifu. Na ambaye hatofika katika hilo eneo la mkutano basi hatopata kitu chochote. Utakaposikia tangazo hili basi mjulishe na mwenzio. Tangazo, tangazo! Wanaimaya wote, leo tunahitajika kwa Chifu Kimonda saa 10 kamili jioni ili tuweze kufanya kikao. Lakini atakayewahi kufika atapata chakula, na chakula hicho ni chai na pamoja na pilipili. Lakini endapo utachelewa basi utatoa faini, na faini hiyo ni kilo 5 za unga ukumpelekea Chifu Kimonda. Lakini vile vile endapo hautokuwepo katika hicho kikao basi utakuwa umekosa vyote. Utakaposikia tangazo hili basi umtaarifu na mwingine. Tangazo! Wanaimaya wote, leo tunahitajika kwa Chifu Kimonda saa 10 kamili jioni ili tuweze kufanya kikao. Lakini pia atakayewahi katika kikao hicho atapata chakula, na chakula hicho ni chai pamoja na pilipili. Lakini vile vile atakayechelewa katika hicho kikao basi atapigwa faini kwa kutoa kilo 5 za unga na kumpelekea Chifu Kimonda. Lakini pia kama hautofika.
Wanaimaya, nimewaita hapa leo kuwapa taarifa ya kwamba yoyote atakayemkuta mtoto wa chifu ambaye ni Nyangite, basi zawadi nono atapata kutoka kwa chifu. Kama utamkuta sehemu yoyote binti huyo, toa taarifa au mlete kwa chifu binti yangu Nyangite. Baada ya kuzungumza hayo, ninawaombeni na niwakumbushe, sehemu yoyote mtakamkuta mniletee mwanangu.